Uhali gani mtazamaji wa PMTV Tanzania, karibu tena katika update hii ambayo nakusogezea muda huu. Lakini kabla hatujaenda mbele ni kukumbushe kwamba ikiwa ni weekend nzuri kabisa hii, kuna michezo mingi ya hapa ndani lakini pia nje ya nchi. Kote huko unaweza ukabashiri kupitia kwenye tovuti yetu ya pmbet.co.tz, kwani huko ushindi ni uhakika zaidi. Sasa tuachane na hayo, tuende moja kwa moja kwenye update ambayo nimekusogezea. Ni kuhusu msanii Harmonize, ambapo siku ya jana kama masaa 23 yaliyopita mpaka sasa aliweka chapisho kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao kidogo limezua gumzo sana na limekuwa mjadala kupitia mitandao ya kijamii huko Instagram, hali kadhalika kwenye mtandao wa X, na nitakusomea hapa ambapo ameandika hilo chapisho lake, lakini pia na wewe utakuwa una nafasi ya kutoa maoni yako hapo kuhusiana na kile ambacho anakizungumza. Aliandika anasema, imenichukua miaka 30 kugundua ya kwamba pengine Mungu ni mwanamke kwa asilimia kubwa. Akaendelea anasema, nipo sambamba kabisa na vitabu vya dini visemavyo hakika yeye hafanani wala hafananishwi, lakini pia pande zote kubwa mbili tunamwita Mungu Baba. Why? Harmonize anauliza kwamba kwa nini kwenye dini ya Kiislamu na Kikristo kote huko wanasema Mungu Baba. Anauliza why. Lakini pia akaendelea anasema, achilia mbali majukumu mengi zaidi yanayofanya mwanamke katika familia kuliko mwanaume. Tazama tu hata upatikanaji ama hatua za mwanadamu, utagundua mwanamke ndio chanzo kikuu. Sote tumekamilika hatua kwa hatua tumboni mwa mwanamke. Subhana la, mpaka wanyama na kila kiumbe. Haiwezi kuwa ni upendeleo kama sio hivyo nifikiriavyo. Basi tukubaliane kuwa mwanamke ni mtu na nusu. Kuanzia leo hii sijilinganishi wala kujiona bora zaidi ya mwanamke yoyote duniani. A human and half. Akaandika hivyo Harmonize. Sasa ujumbe wake huu umekuwa gumzo sana kulingana na hiki ambacho amekizungumzia. Ukiangalia Harmonize ni moja kati ya wasanii wakubwa hapa Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki, lakini pia ana influence kubwa kwa mashabiki wengi, na hiki ambacho amekiandika kidogo kimeleta tafrani kwa sababu ameingia kwenye dini, lakini pia kwenye upande wa swala la Mungu kidogo huwa haitakiwi hata katika dini, lakini pia katika maadili kujadili vitu kama hivi. Sasa kwenye comment za watu wengi wamejiuliza kwa nini Harmonize anafanya hivi? Yeye ni msanii lakini pia mtu mwenye ushawishi sana. Kwa nini anafanya hivi kwa wakati kama huu ambao huenda angejikita zaidi kwenye kufanya promotion ya kazi zake ama yeye mwenyewe katika kazi zake za muziki. Wakati hayo yanaendelea, tukaona comment kama ya Mwijaku kupitia kwenye ukurasa huo huo wa Harmonize, akaandika pale, ndugu yangu, hii simu unayo wewe ama umehakiwa tayari? Akasema mwandiko huu ni wa nani? Manake Mwijaku hapo naye anashangaa kwamba kulikoni Harmonize anaandika vitu kama hivyo. Lakini pia tukaona mjadala ukafika mbali kabisa kule Twitter ama X, nako huko wakawa wanajadili kwamba kwa nini Harmonize wakati kama huu ambao tunaona wasanii wengine wanafanya promo ama wanafanya kazi zao katika ustadi wa juu na kukua zaidi, yeye anazidi kama kushuka hivi kwa kufanya vitu ambavyo hatakiwi kufanya mtu mwenye ushawishi ama mwenye influence kubwa na mashabiki zaidi ya milioni 6 kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nimekusogezea hii na wewe una nafasi ya kutoa maoni kama mdau wa muziki ama shabiki wa Harmonize. Unafikiri hiki ambacho anakifanya kwa upande wa dini lakini pia kawaida kama mtu mwenye influence katika jamii anatakiwa kufanya hivi ama ulikuwa ni wakati wa kujikita zaidi kwenye muziki wake? Lakini pia tuliona kuna shekhe mmoja ambaye alihojiwa na kituo kimoja cha habari kuhusiana na hili sakata la Harmonize mapema leo, akasema kwa kile ambacho amekifanya anatakiwa kufuta haraka hiyo posti na kuachana na vitu vya namna hiyo, ikiwezekana aombe msamaha. Lakini mpaka sasa Harmonize hajafanya hicho. Una maoni gani kulingana na hicho ambacho amekifanya Harmonize? Basi una nafasi ya kushiriki kwenye comment hapo ili tuweze kwenda sambamba. Asante.